Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni mtizamaji wa channel ya Al-Aqsa, tumepokea baadhi ya maswali kadhaa kutoka kwa waumini, nasi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake tutayajibu kadiri ya uwezo. Fa innahu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunaanza swali la kwanza ambalo wameuliza ndugu katika imani, anasema je, inaruhusiwa kupikiwa futari na hawala? Haya ni maswali ambayo yanatujia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhusu kupikiwa futari na hawala, kwa maana asiyekuwa mkeo. Wanazuoni rahimahullah wamevigawanya hivi vitu katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni vile vifunguzi vya somo ambavyo mtu akivifanya basi funga yake inafungua, na sehemu ya pili ni yale mambo ambayo yanakuwa ni maasia, ni maasi tu ya kawaida, lakini yakatokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi wakasema vile vifunguzi vyenye kumfunguzwa mfungaji basi ni kila kitu chochote ambacho kitapita kupitia njia ya mdomo au tendo lolote la ndoa atakalofanya mtu kwa kupitia tupu zake. Basi tendo la ndoa mchana wa Ramadhani na kitu kinachopita kupitia njia ya mdomo, basi ndivyo vitu ambavyo vimekuja vina dalili kwamba vinafunguza. Ama masala ya kumpikia hawala mchana wa Ramadhani, haya ni masala ambayo hayajaingia na wala hajatajwa katika vifunguzi vya somo, ila tuliyatanganye tuyaseme hivi: hawala, kuishi na hawala ni jambo ambalo sheria imekataza, ni jambo ambalo haijuzu mtu kulifanya au haijuzu kwa Muislamu kulifanya mchana wa Ramadhani na nje ya Ramadhani, kwa sababu huyo haujafunga naye ndoa. Wala tumsikuhunna bi'isamil kawafir, Allah anasema wala msiwamiliki kwa kamba au kwa milki za kikafiri. Kwa hiyo haijuzi moja kwa moja ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani mtu kuishi na mke asiyekuwa katika Uislamu. Sasa masala ya kupikiwa futari na masala ya funga ya mtu ni vitu viwili tofauti. Ama chakula chake basi inajuzu mtu kukila, lakini kuishi naye hali ya kuwa hajafunga naye ndoa, haya masala hayajuzu, haijajuzisha Uislamu. Kwa hiyo itaswihi funga ya Muislamu kwa hali kama hii, pamoja na madhambi ya kuishi na hawala. Mwenyezi Mungu atusaidie aweze kuwarejesha vijana waweze kufunga ndoa. Swali la pili linauliza, je, kula kwa bahati mbaya hufunguza saumu? Kauliza ndugu yetu katika imani, kula kwa bahati mbaya au kanywa kwa bahati mbaya kuna mfunguza funga yake? Bali hili alilijibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema yeyote atakayesahau, man nasiya faakala au shariba falyutimma saumahu, atakayekula au akanywa mwezi wa Ramadhan kwa kusahau, basi anatakiwa atimize funga yake. Fa innama, kwa hakika, saqahu Allah, ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnywesha au amemlisha mtu yule. Kwa hiyo tunachopata hapa ni kwamba bahati mbaya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu akala au akanywa, basi mtu huyo funga yake ipo kamili, aendelee tu kufanyaje? Aendelee kutimiza na kuitekeleza funga yake. Ila ni wajibu kwa yule mtu mwenye kumuona Muislamu mwenzake katika hali kama hii amkumbushe, asimwache tu maksudi kwamba eti yupo katika kuneemeshwa kupewa riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni jukumu kumkumbusha. Ni ipi hukumu ya mwenye kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza katika kitabu chake mtu kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, bali kinyume chake akawaruhusu Waislamu wafanye tendo la ndoa mtu na mkewe usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa mwezi wa funga, usiku tu peke yake, tofauti na mchana. Arrafathu ila nisaikum, tendo la ndoa na wake zenu. Kwa hiyo tendo hili la ndoa kwa wanandoa Wanatakiwa walisukume walipeleke nyakati za usiku. Kulifanya mchana wajue kwamba ni kifunguzi kikubwa kweli ambacho kitamharibia mtu funga yake. Na ndio maana wanazuoni akasema, bali hata katika tendo la ndoa, kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa njia ya kusahau hakuingii katika jambo ambalo litamfanya mtu eti isifunguze funga yake. Ukifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa kusahau, basi jua funga yako imekwisha vunjika, na vile vile anawajibika kwamba adhabu baadaye aje impate, kama ambavyo wanazuoni wanataja. Tendo hili la ndoa mtu akifanya na mke wake ndio linaruhusiwa mchana wa Ramadhani. Ama masala mengine, mtu akafanya tendo la ndoa kwa njia ya zinaa mchana Ramadhani au usiku wa Ramadhani, ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, ni jambo la haram, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhukumu mtu huyu siku ya Kiyama, kwa maana amefanya uzinifu. Sasa hukumu hizi ni mbili tofauti. Hukumu ya kwanza ni mwanandoa aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo mwanandoa akifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa makusudi, basi atawajibika atoe kafara. Kafara yenyewe Mtume kasema ni kufunga miezi miwili mfululizo pasina kukata hata siku moja. Ikiwa miezi miwili kufunga mfululizo atashindwa, bali itabidi aache huru mtumwa. Kama atashindwa kuacha huru mtumwa, basi tunamwambia kwamba aende akawalishe maskini 60. Hii ni kwa wanandoa peke yake. Ama wasiokuwa katika ndoa, wa vijana ambao wamefanya tendo la ndoa tu la uzinifu mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan au usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, sheria Allahu aalam haijapanga adhabu kwa mtu kama huyu, kavunja funga yake maksudi, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea yeye adhabu nzito kesho siku ya Kiyama. Kwa sababu kafara, Waislamu tujue, zinapopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi adhabu za vifutio vya dhambi ni rehma kwetu sie. Lakini endapo adhabu itakapopangwa mtu akafanya makosa alafu kusipangwe adhabu, maana yake adhabu lile ni kubwa, Mwenyezi Mungu atakwenda kukutana na mtu yule siku ile ya Kiyama. Na kafungua siku moja pasina udhuru, basi ajue ya kwamba ile hata afunge siku nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipokei na anawajibu pia aweze kuifunga. Swali la nne anauliza hukumu ya funga ya mwenye kumwadhibu mtu mchana wa Ramadhani. Adhabu zinatakiwa ziende sehemu yake, kwa maana mzazi anaweza akamwadhibu mwanae au mume akampa adhabu mkewe, na ndio sheria imesema wapewe adhabu ambayo inaweza ikawasababisha warudi katika njia iliyokuwa imenyoka. Kwa hiyo ikiwa kama ni adhabu katika mchana Ramadhani, hakuna tatizo kumpa adhabu mwanafunzi, kumpa adhabu mtoto, kumpa adhabu labda mke, adhabu ambayo inaendana na jinsi alivyofanya kosa alilofanya, hakufunguzi funga lake. Na hata kama ikitokea yule mtu akalia katika mchana Ramadhani, baada ya kumpa adhabu akalia, yasemekana katika kauli zetu sisi katika maisha yetu kwamba mtu kulia katika mchana Ramadhani basi kuna mfunguza, lakini hapa hapana, bali makusudio yake ilikuwa ni mtu kujiepusha kutokana na kuwaudhi na kuwakela watu vyote vinavyowezekana. Na ikiwa inatakikana hata adhabu, basi mtu atamwadhibu, na Allahu aalam, hawezi kufunguza funga yake. Pia swali limekuja jingine la sita, anasema je, kulala au kuoga mchana wa Ramadhani hutengua funga? Maswali haya jamani, tunarudi tunasema vifunguzi vya mfungaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuviweke katika sehemu kuu tatu. Cha kwanza ni vile vifunguzi ambavyo vyenye kumfunguza mfungaji na havina ubishi wowote. Vifunguza hivi vyenye kumfunguza mfungaji na havina ubishi wowote ni kama vile tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, ambapo tumeona adhabu yake hapo. La pili, kula na kunywa kwa maksudi. Kwa hiyo mtu atakayekula au akanywa maksudi mchana wa Ramadhani, basi ajue amefungua. Lakini sehemu ya pili ni vile vifunguzi ambavyo yasemekana au wengi wanasema kwamba ni vifunguzi na si vifunguzi, na ni miongoni mwao kama vile kulala. Bali kulala ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume alikuwa akiyatumia kama vile ni pozo ya funga. Mtu funga yake imemshika kutokana na kazi nzito kafanya mchana wa Ramadhani, basi sheria imesema akafanye kailula, alale kidogo kupunguza uchovu wake kutokana na safari nyingine tena ya kufanya ibada. Na ni miongoni mwa njia ambazo zimetumika kwa mfungaji kupunguza makali ya funga yake Ni kuoga mchana Ramadhani, kwa sababu mtu akioga basi anapunguza ule uchovu. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ile ile ya aya ya funga kalitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni nyinyi Waislamu katika mchana wenu wa funga yote yaliyokuwa mepesi, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutakieni uzito. Sasa kuto kuoga, kuto kulala bado ni uzito kwa mfungaji, na dini inataka wepesi, na funga yenyewe imezungumza aya inayozungumza wepesi. Kwa hiyo kulala na kuoga hakumfunguzi mtu funga yake, ila tu tutamuhusia kwamba asizidishe sana kulala ikawa mchana wake mzima wote anautumia kwenye kulala. Anasema ni ipi hukumu ya mwenye kuamka na janaba asubuhi ya mwezi wa Ramadhani? Kuamka na janaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hakumfunguzi mtu funga yake. Anasimulia sahaba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume alikuwa akiamka mchana wa Ramadhani akiwa na janaba pasina kugusa maji, kwa sababu janaba halimtengui mtu funga yake ikiwa janaba lile kalipata katika kipindi cha usiku. Kwa hiyo aendelee tu na funga yake, na funga yake ni sahihi. Panapokuwa pana uharaka wa kuondoa janaba, basi tunamwambia aliondoe janaba lake. Swali jingine anauliza, je, kuchati na mchumba wangu mchana wa Ramadhani? Ikiwa anakusudia muulizaji ya kwamba mchumba ni yule ambaye amekwisha pokelewa posa yake, basi Allahu a'lam, hakuna tatizo kufanya mawasiliano naye, kwa sababu ndugu au mzazi au walii keshatoa idhini ya wewe kuweza kumuoa yule binti. Lakini ikiwa kama mchumba kwa maana ya hawala ni mtu ambaye bado mawalii wake hawajajua mawasiliano, hawajajua mnachokifanya baina ya wewe na yeye, ndugu hawana habari kabisa ya hayo mnayoyafanya, basi ni wajibu Muislamu aweze kuepuka hili. Haya mawasiliano ni mawasiliano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi, kwa sababu anasema panapokuwa pana watu wawili, basi watatu wao huingia sheitan, huingiwa ibilisi. Ama kwenye mchana wa Ramadhani kwamba je, ni kifunguzi ama si kifunguzi? Hiki si kifunguzi, bali ni mambo ambayo yanakuwa ni maasi tu peke yake, mtu akiendelea kuchati na mchumba ambaye hajatambulikana kwao. Lakini kama yule mchumba ambaye umekwisha tambulikana kwao, posa yako imepokelewa, hili tunasema hakuna tatizo, anaweza akawasiliana naye kwa sababu anatambulika huko aliko. Ama swali jingine alilouliza ndugu yetu, anasema mimi ni mama ambaye napika vyakula mchana wa Ramadhani. Je, naweza nikaonja chakula kile ili kujua ladha ya chakula kimeiva au bado? Hapana. Kuonja chakula mchana wa Ramadhani kwa mama anayepika hakuna tatizo lolote. Kama ataonja kujua chumvi kilivyo, lakini chakula kile au maji yale asikimeze, kwa sababu unaweza ukaijua ladha kwa chakula tu kupiga katika ulimi. Anatakiwa akiteme pasina kumeza, ili watu wasichukulie fursa akawa anameza moja kwa moja. Haijuzu mtu kukimeza, lakini kukionja tu kujua ladha ya chumvi, basi hakuna tatizo lolote. Allahu a'lam. Na swali jingine tena la mwisho anasema kumpa chakula asiyekuwa Muislamu, kumpa chakula asiyekuwa Muislamu mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inaruhusiwa kupika chakula kwa ajili ya kumnufaisha asiyekuwa wa Ramadhani. Yawezekana akawa ni mgeni wako au yawezekana akawa ni mteja wako mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi unaweza ukapika chakula na ukampatia, sawa sawa awe Muislamu au sio Muislamu. Lakini kwa yule ambaye tunajua ni Muislamu na hana dharura yoyote, basi hairuhusiwi mtu kama huyu kumpatia chakula. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.